Asante sana. Mheshimiwa, nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, atafuatiwa na Mheshimiwa Samuel Kadai Hhayuma. Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri sana anazozifanya katika nchi yetu na hasa katika wizara hii ya ujenzi. Kingine Mheshimiwa Spika, nimpongeze Waziri wa Ujenzi ndugu yangu Innocent Bashungwa kwa kazi kubwa na nzuri anazoendelea kuzifanya katika kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan katika wizara hii ya ujenzi, yeye pamoja na naibu wake Godfrey Kasekenya, lakini pia na watendaji wote wa Wizara ya Ujenzi wakiongozwa na dada yangu Injinia Aisha. Hongereni sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano. Mheshimiwa Spika, mimi ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu. Tumezunguka, tumetembelea miradi mingi ambayo imetekelezwa na wizara hii, ni pamoja na madaraja ambayo ametoka kuyasema mama yangu Anna Kilango, mengi katika nchi hii ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetekeleza na yote yamekamilika. Lakini Mheshimiwa Spika, kamati yangu nikiwepo na mimi nilitembelea katika mji wa Mwanza, tulitembelea daraja la Kigongo Busisi, daraja lile ambalo lilianzishwa mwaka 2020 na lilitegemea kuwahi kukamilika. Kwa vikwazo au vigezo ambavyo vilisababisha mradi ule kuchelewa, lakini kwa umahiri mkubwa na uhodari mkubwa wa Daktari Samia Suluhu Hassan, leo daraja lile lipo asilimia 85. Tunampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, ombi kubwa tunaloliomba, tunaiomba serikali.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Chomete, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa tu mchangiaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi watu wa mkoa wa Mwanza na hasa katika jimbo la Misungwi na Sengerema, daraja liko asilimia 89 kwa leo, na tumebakiza nguzo mbili tu daraja lile liweze kuungana. Unaweza ukachunga mbuzi kutoka Busisi na ukazipeleka kutoka Sengerema ukazipeleka Misungwi. Asante sana Mama Samia, endelea mchangiaji.
Mheshimiwa Tabasamu, muda wako unalindwa. Mheshimiwa Chomete, hebu nisaidie. Yeye alikuwa anasema nini mbunge? Alikuwa anasema daraja halijajengwa, halipo ama?
Limejengwa liko asilimia 85, sasa hivi linakimbilia asilimia 89. Ndio ni
Kwa hiyo unampa taarifa kwamba limefika asilimia 89 kutoka 85.
asilimia 89, tumebakiza nguzo mbili tu daraja likamilike.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Chomete, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya shemeji yangu Tabasamu, ila kwa sababu mimi nilienda kutembelea pale na nikakuta iko asilimia 85, nimesema kile nilichokikuta. Asante Mheshimiwa Spika. Na niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa kwa asilimia zilizobaki lile daraja liweze kumalizika kwa haraka ili wananchi wa kanda ya Ziwa waweze kunufaika na lile daraja, kwa sababu na imani litakapomalizika uchumi wa Watanzania wakiwemo wananchi wa kanda ya Ziwa wataenda kufaidika. Pamoja na hilo Mheshimiwa Spika, mimi niongelee kuhusu wakandarasi. Ninaendelea kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mabenki yaweze kutoa invoice discount kwa wakandarasi wetu wa ndani. Wamefanya hivyo kwa kuwaongezea pia wakandarasi wetu wa ndani nguvu, uhodari, umahiri na kwa kujiamini waweze kufanya kazi vizuri. Na wakandarasi wetu wa ndani wanapopewa kazi wataweza kwenda kutoa ajira kwa vijana wetu wale ambao hawana ajira. Sambamba na hilo, wanapopata kazi wakandarasi wetu wa ndani wataweza kuongeza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu hata zile pesa ambazo zinazunguka ndani ya nchi pia zinaiongezea nchi yetu uchumi. Ombi langu ni kuwaomba Serikali wawalipe kwa wakati wakandarasi wetu wa ndani. Watakapowachelewesha wanaendelea kuwadidimiza. Serikali muwalipe wakandarasi wa ndani mapema ili kusudi na wenyewe waweze kukidhi mahitaji yao. Mheshimiwa Spika, naendelea kusema kwamba katika mkoa wetu wa Mara tumepata miradi ya barabara kwa kiwango cha lami. Na hapa niende nikampongeze sana meneja wetu wa TANROADS katika mkoa wa Mara, kaka yangu Vedastus Malimbe. Amekuwa ni meneja mzuri, mchapakazi na anayesimamia miradi vizuri, miradi ya TANROADS. Na hapa hata wabunge wa mkoa wa Mara watanisapoti kwa sababu meneja yule anachapa kazi. Na Mheshimiwa Waziri, nikwambie, katika mameneja wote ulionao katika nchi hii, nadhani meneja wa mkoa wa Mara anaweza kuwa anaongoza. Mheshimiwa Spika, ni yeye pamoja na watendaji wote wa TANROADS katika mkoa wa Mara. Nasema hivyo kwa sababu tumekuwa na barabara ya Sanzati Nata kilomita 40. Ile barabara ina miaka zaidi ya 10, Mheshimiwa Spika, haijakamilika. Lakini kwa umahiri mzuri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, barabara mpaka sasa hivi iko 45%. Mkandarasi anadai pesa shilingi bilioni 5. Ninachokiomba, naomba mkandarasi yule aweze kulipwa ile pesa ili kusudi na sisi na Mama Samia katika mkoa wa Mara aweze kuweka historia kwa kufungua barabara iliyokaa zaidi ya miaka 10. Mheshimiwa Spika, pamoja na barabara hiyo, Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa barabara ya Mogabiri mpaka Nyamongo kilomita 25. Ile barabara mpaka sasa hivi mkandarasi anadai shilingi bilioni 6 na point, na anadai hizo pesa, haendelei na mradi mpaka sasa hivi. Mradi ule umesimama, mvua zikinyesha ni changamoto kubwa sana. Wakina mama wa kule wanafanya biashara ndogo ndogo, wakipita kwenye ile barabara ina utelezi. Mheshimiwa Bashungwa, ulifika, ulijionea, nadhani mwenyewe hata na gari yako ilikwama. Naomba upeleke pesa ili mkandarasi yule aliyoko pale amalize ule mradi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naendelea kuipongeza serikali yangu. Tumepata mradi wa kiwanja cha ndege unaosimamiwa na TANROADS, na ule mradi umesimamiwa vizuri sana mpaka sasa uko 55%. Ila mkandarasi anadai, na sisi tunatamani uwanja ule uishe, wananchi wa mkoa wa Mara waweze kupata unafuu wa usafiri kutoka Mara na kwenda maeneo mengine. Lakini pia mkandarasi anadai mpaka sasa hivi zaidi ya bilioni 3 na point. Alipwe. Hapo sambamba na huo uwanja kuna wananchi wa pale walipisha maeneo. Mheshimiwa Waziri, wananchi wanadai, walikubali kupisha ili kusudi maendeleo yapatikane katika mkoa wetu. Lakini mpaka sasa hivi wanadai zaidi ya bilioni 3 na pointi 9. Muwalipe wale wananchi, wanaipenda serikali yao. Tusilete ugomvi kati ya wananchi na serikali. Bilioni 3 ni kidogo sana kwa serikali yetu. Twende tukawalipe wale wananchi ili kusudi na wao waweze kufurahia. Mheshimiwa Spika, katika barabara hizo ambazo zipo, sisi mkoa wa Mara tulipata barabara mwaka bajeti ya 2023 2024. Tulipata barabara ya Musoma mpaka Busekela, mkandarasi hajawahi kufika. Na tulipata barabara ya Utegi mpaka Kirogo, mkandarasi hajawahi kufika. Sisi wabunge tumeenda kwenye mikutano, tumewaambia wananchi kwamba Dr. Samia, serikali ya Dr. Samia, hii barabara itajengwa kwa kiwango cha lami. Mwaka mzima hakuna kinachoendelea, mkandarasi hajalipwa, hajafika site. Mheshimiwa Spika, ninachoiomba serikali yangu iende ikapeleke fedha ili kusudi miradi ya barabara iliyoko mkoa wa Mara iweze kutekelezeka kwa wakati. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mhandisi Samuel Khadai Hhayuma. Tutamalizia na Mheshimiwa Michael.